Shamsa Ford ameolewa leo. Mnakumbuka juzi kati hapa kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba, na kuna mtu alishaenda mpaka kwa Mange Kimambi kulalamika kwamba ameibiwa mume wake ambaye ndo huyo anayemuoa Shamsa Ford hapa, lakini hiyo haijawafanya wao kuweza kukata tamaa na kuacha kufanya jambo lao ambalo ni takatifu kwa Mwenyezi Mungu. Alichokifanya Mlilo, ama huyu jamaa muigizaji ndo anafahamika sana kwa jina hilo la Mlilo, ameamua kumuoa kabisa Shamsa na kuweka ndani chombo hiyo. Utawaambia nini? So hali ndivyo hivyo ilivyokuwa siku ya leo, mchana wa leo, ambapo Mlilo alikwenda kuoa ili kuweza kuhalalisha kabisa maisha yao ambayo wamekuwa wakiishi, kwa sababu of course wameishi kwa muda mrefu kidogo, japo sio sana, lakini wameishi katika maisha ambayo sio matakatifu. Kwa hiyo sasa hivi ndo wameamua kuhalalisha ama kuyatakatisha kama hivyo, na ndoa imefungwa. Bi harusi ndo huyo Shamsa, tena amependeza mwenyewe, amewaka si kitoto. Nguo yake mwenyewe ameamua kupendeza kama hivyo. Hivi sio mjamzito kweli huyu jamani? Sijakuwa hii ndoa ni kwa sababu ya Anyway, acha tuendelee kusubiri, sisi tunaombea kila la heri. Ndoa ni jambo la heri sana, haijalishi yeye ni mwanamke wa kwanza ama wangapi, kwa sababu dini ya Kiislamu inaruhusu mwanaume kuwa na wanawake wanne. Kwa hiyo labda atarudi kumuoa na yule mwingine, sisi hatujui jamani. Ila tunachokijua sisi ni kwamba ndoa ni tendo takatifu sana ambalo Mwenyezi Mungu analikubali, analibariki, na kwa sababu Shamsa ameamua kuingia mara ya pili kwenye ndoa, basi sisi tunampatia baraka zetu na tunamwombea kila la heri. Nikukumbushe tu kwamba Shamsa alishawahi kuolewa na jamaa fulani alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa Bongo, na kwa sasa hivi inasemekana anaishi China, anaitwa Chidi Mapenzi, na ndoa ilifungwa kama miaka minne mitatu nyuma huku, lakini haikudumu, ilivunjika ndani ya muda mfupi tu. Lakini sasa hivi tunaona kwanza ameanza kuishi na huyu bebe wake, wameishi kwanza, wamejuana tabia, na ndipo wakaamua sasa waoane.
Yangu ndugu wetu wa damu,
Mastaa Bongo Movie waliweza kuhudhuria, japo hatuoni wengi sana, lakini hao hao waliohudhuria walitosha kabisa. Na hii ni ndoa, niwakumbushe, hii ni ndoa. Kwa hiyo kama wataamua kufanya reception ama harusi leo ukumbini, basi tutegemee kuona sherehe nyingine. Lakini kwa unajua watu wengi wakishafungaga ndoa ya kwanza, harusi zao za pili waga wapendagi kuwa na heka heka. Pengine na hiki ndio ambacho Shamsa Ford ameamua kukifanya, mambo madogo madogo tu, chini kwa chini. Mungu amebariki, watu wamekula wawili watatu, basi maisha hiyo na maisha yanaendelea. Lakini kiukweli dada yetu Shamsa alipendeza sana. Unajua ni vizuri sana kujijua umri wako uliofikia, umbo lako lilivyo, alafu ukavaa nguo ambayo inaendana na wewe. Umri wa Shamsa na Kajala havipishani. Sawa eh? Lakini ukiangalia mapigo ya Kajala na mitupio ya Shamsa ni vitu viwili tofauti, na Shamsa anaonekana yuko vizuri sana kwa sababu ya kujistiri kwake. Na leo hata katika hii harusi amevaa vizuri mno, amevaa kiheshima lakini bado amependeza. Angekuwa mwingine hapo nyonyo mama, nusu liko nje, nipo tu ndo ingekuwa imefunikwa, lakini dada yetu Shamsa ameamua kujistiri vizuri kabisa, amefunika titi, akaweka nyavu mikononi, kapiko kake kwa mbali, basi amependeza na sura nayo ilivyo nzuri, basi unaambiwa uzuri nao unachangia. We, shughuli si ndogo leo. Anyway, congratulations to Shamsa Ford, congratulations to Mlilo, na tunawatakia maisha mema katika ndoa yao ambayo wameamua kuiendea, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Mlilo ameporwa kutoka kwa mkewe inavyosadikika, lakini ndio hivyo, Mlilo hajawahi kujibu chochote, hajawahi kutaka kurudi kwa huyo mkewe. Basi mradi tafarani tu. Sasa hatujui nini ambacho kilikuwa kiko nyuma ya pazia, kwa sababu wao kuto kujibu chochote, that means kwamba Mlilo hataki tena masuala ya kurudi kule kwa bi mdogo, na ndio maana amechukua maamuzi pia ya kumuoa kabisa Shamsa ili maneno maneno ngendembwe ziweze kupungua, maana watu wamekuwa wakiongea sana, hivi vile, jamani, hebu acheni mapenzi ya watu. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.
Wa damu na sio wa kujuana.